Mwanamume mmoja wa umri wa makamo ameweza kumuua babake mzazi upande wa Kisii kwenye kitongoji cha Matongo, Mogonga, Kisii County. Inasemekana kwamba mvulana huyo wamekuwa wakibishana na kuwa na malumbano na babake mzazi akitaka agawiwe shamba. Mvulana huyo alipomuua babake mzazi usiku wa kuamkia leo, mpenzi mtazamaji, aliamua kumzika ndani ya choo ili asiweze kutambulika. Lakini majirani baada ya kugundua kwamba mzee huyo haonekani, walipoenda kumuona wakapata kwamba palikuwa na damu. Polisi wameweza kufika katika eneo la tukio na kuweza kuondoa mwili huo wa mzee huyo kwenye ndani ya choo na kuweza kuuchukua katika hifadhi ya maiti ya wafu upande wa Kisii. Na mvulana huyo baada ya kuweza kutekeleza kitendo hicho, mpenzi mtazamaji, aliweza kutorokea kusikojulikana, lakini polisi wameanzisha msako mkali ili kuweza kumtafuta kijana huyo na kuweza kumtia mbaroni. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, huyo ni mvulana mmoja kutoka eneo la Kisii kwenye kitongoji cha Matongo, Mogonga, Kisii County, ambaye ameweza kumuua babake mzazi kutokana na mzozo akiwa anataka aweze kugawiwa shamba. Inasemekana kwamba kijana huyo baada ya kuweza kumuua babake aliweza kuamua kumzika ndani ya choo, na alipoona kwamba ameweza kutekeleza kitendo hicho aliweza kutoroka kusikojulikana. Polisi wameanzisha msako ili kuweza kumtafuta. Mtazamaji, na kuomba kama iwapo hujaweza kupiga subscription, uweze kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele. Hii ni Sam TV.